Mwanaume wake angekuja na demo wake akuzike na yeye hapo. Sega ugambe karibu dala. Huko ndo naenda, huko ndo naolewa mtu wangu. Oh, we are learning. Sawa. Niambie, why do society judge women more than not men? Because wamezika bibi zao ama women wamezika mabwana zao. Yenye mjane akionekana hata na friend anatembea. Ona, ashaanza kutembea. Hata bwana kichwa haijakatika, ashaanza. Mbona? And the people who troll those women ni the fellow women. Why? Hata si wanaume. Si wanaume. Why do sisi wanawake ndo tunakuanga tu maadui tu zetu tu sisi wenyewe?
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Sema, hiyo ndo conversation tulikuwa tuna have guys. Ama niwache? Ama niache? Oh, I moved on within 1 year. Hala? Mnanisikia kweli mimi? Kama Second Chance anasema after kuzika bwanake ali move on na 1 year. Kuna shida gani? Lakini mwanaume ndiye angemzika. Mwanaume ageoa within 2 weeks. Mwingi hata huyo mwanaume wake angekuja na demo wake akuzike na yeye hapo. Sega ugambe karibu dala. Huko ndo naenda, huko ndo naolewa mtu wangu. Oh, we are learning. Sawa. Niambie, why do society judge women more than not men? Because wamezika bibi zao ama women wamezika mabwana zao. Yenye mjane akionekana hata na friend anatembea. Ona, ashaanza kutembea. Hata bwana kichwa haijakatika, ashaanza. Mbona? And the people who troll those women ni the fellow women. Why? Hata si wanaume. Si wanaume. Why do sisi wanawake ndo tunakuanga tu maadui tu zetu tu sisi wenyewe? Hiyo ndo discussion nataka tukue nayo. That is what I want to discuss today kwa hii life yetu. Mbona society ama wanawake, mbona tunajudgingi our fellow women na wanaume wakishazika mabwana zao, mabibi zao, I mean, in 2 weeks unasikia bwana alioa ama alikuja na matanga na girlfriend wake akakuzika nayo. Why? Why do we judge women sana? And imagine si wanaume ujudge. Sisi wanawake sisi wenyewe ndo tuna judge tu our fellow women. Why? Kama uko na opinion panda juu niambie. Hiyo ndo discussion tuna discuss leo. Mbona Rachel akionekana kwa platform ya anybody, huyu ni kama anamkatia. We, huyu ni kama anamkatia. Hey, mbona? Why? Cause mi nishapenda kijana wa Sega. Lakini wacheni niwaambie kabla tuendelee na conversation. Mimi I will do me. I will love at my own time. Nikipata mtu vile nimepata kijana wa Sega ndio huyu anawachungulia hapa. Nitampea mapenzi mpaka he. Na vile hii nyumba ni virgin. Kila kitu ni virgin. Mrija sijaona miaka sijui ngapi. Mrija sijaona miaka mingi alafu mniambie nisipende. Nitapenda. Chekesha. Mrija joined. Mrija joined.
Wambo uko huku bado. Ui. Na mwanaume akienda kuzika bibi yake anaenda na girlfriend wake. Surely, why do women we surely, surely. Mrija waka waka kabisa. Kutetea Recho ni ngumu sasa. Hey, you guys. But ni ukweli, ni ukweli. Mrija to the world kabisa. Why do people judge? Especially women. We do judge our fellow women sana. Hamtaki kupanda juu juu, hamtaki kusikia ukweli. Pandeni juu, nitawapandisha na fujo. Pandeni hapa juu. Acha nawavuruta pole pole, one by one. Nawavuruta hapa. Nataka kusikia opinion yenyu. Mbona wanaume wakizika mabibi zao wanakuja mpaka na magirlfriend wao kuzika huyo bibi, then they wajajiwi? But sisi wanawake ndio ukipata mwanamke mwenzako amefanyiwa nini, wewe ndio wa kwanza kumjudge. Tafadhali panda hapa juu mniambie the reason. Twende nalo, twende nalo.
Recho, sasa
Poa sana.
mimi babangu alikamkuzika mamangu.
Sasa hapa conversation inakuwa inataka kukua tamu, wacha niwekelee kwa hii. Let's go, twende nalo. Mbona wanawake ndio wanajajiwa na wanaume wanakuja na magirlfriend wao kuzika mabibi zao? Why?
Babangu alikuja kuzika mama
Alafu the same same women ndio wanajaji mwanamke mwenzao. Twende nalo. Ukitaka kujoin in conversation, karibu.
babangu alikuja kuzika mamangu demu yake akiwa na mimba,
Hey.
na hakuwa na aibu, anakuja ku in-laws. Alikuja na huyo mama akiwa na ball na walipass kabisa wakiview body with no shame.
What?
Yes. Kwa hiyo mimi sioni kwa nini wajaji wanawake, hiyo ni wivu.
No, Alice, let me tell you. No, Alice. The same same us women ndio wa kwanza ku judge our fellow women.
Imagine, imagine.
Wenyewe. Mimi wacha nikwambie an example with me. Mi sijaiona mwanaume ananitroll sana kama si wanawake, kama vile wanawake. So sisi wanawake ndio sisi wenyewe ndio tuna troll the same. Why fear men? Fear men, oh, fear men.
Ndio maana unaambiwa adui ya mwanamke ni mwanamke mwenzako.
Exactly.
Eh.
Funguka, funguka, funguka.
So venye alikuja akaview body after tumeenda kulalisha my mom, kukakuwa na a small meeting.
Poleni, poleni. Tuendelee. Alice, tuendelee.
After kutoka kulalisha mom, kukakuwa na a small meeting kujua nitakaa na nani juu nilikuwa 13 years.
Ehe.
Akasema alishatolea mamangu mahari, there is no way nitabaki huko.
Ehe.
Alishatolea mamangu mahari, there is no way nitabaki huko. Yeye ako na bibi na huyu ndo bibi yake, ataniangalia. My uncle akamwambia tuko ready kurudisha hiyo pesa, mtoto wetu hatalelewa na mtu mwingine kama tuko hai na mlikuwa mmeshaachana na mama yake.
We?
So wakaongea wakaongea, ikabidi tu aniache because ilikuwa kama vita.
Na alikuwa so proud kusema huyo ndio bibi yake na hakuna kitu tutafanya.
Guys, mnaona the reason we, mnaona the reason Lady Monique, hi. Mnaona the reason why nilikuwa nauliza. Mimi swali yangu ni conversation yenye tuna have ni why do people judge wanawake wakishazika mabwana that they are moving on haraka, and yet wanaume wakishazika mabibi, hata kabla hata azike bibi, unapata huu mwanaume anakuja na girlfriend wake kwenda kuview body, na huyo huyo girlfriend anakuja kuzika bibi yake, na huyo girlfriend mwingine ako na mimba. Why? Mbona kwa wanaume ni si big deal kushinda vile mwanamke utroliwa sana akionekana? Ukiona mjane akionekana hata na mwanaume rafiki, ndio huyo anapiniwa down, ndio huyo anajudgiwa. Mbona si wanaume? And the worst of it ni wanawake tu wenyewe, sisi tu ndio tuna pin bado that fellow woman na hizi troll. So why do we troll the same same? Why? Hiyo ndo swali yangu. To have your conversation, twende nalo. Lavender, hi.
Hi Rachel.
Yes, niambie.
Sasa, I think men are mature unlike we ladies because sisi tu ni jealous because sasa dem anaona Rachel ame move on, Rachel ako na msee, Rachel atapendwa, sasa Rachel atapendwa akae poa. But sasa yes, yes, sasa unlike
Kunishinda mimi na amekuwa hivi na hivi. Oh, so women ni wivu inatusumbuanga sana. Sisi wanawake ni wivu ndio inatusumbua sana, si ndio?
Exactly, ni wivu ndio inasumbuanga, but ukiangalia wanaume, mwanaume sasa atakuonea wivu akupeleke wapi?
Yeah, Rachel.
Men wako so much into vitu zingine zinawahusu, lakini sasa sisi wanawake ni umbea, udaku, wivu, hatutakiani.
Sisi wanawake ni wivu, Rachel. For example, venye we watu hukupigia vita. Ni nini wanakupigia vita?
I don't know.
Wivu, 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 hakuna kitu.
Sijui. Yeah, by the way.
We,
Yeah.
Alafu sasa ukishangaa mwanamke anakusikililia wivu na ukifuatilia maybe kwa kitu yenye uko hapo ndani mtu hata hawezi fit kwa hiyo kiatu. Ile nini challenges zimekuface hapo, mwanamke mwingine akikuja hapo hata hawezi, yani hawezi manage kukaa hapo hata for a minute.
Yeah, natural.
Sasa unashangaa wanawake exactly shida yetu kuwa ni gani?
Chap uko na echo. Shay, say something before Precious. Shay, Precious.
Hey,
Hey.
so I'm learning your language slowly.
Okay.
So you were saying the thing about the society judging a widow.
Yeah.
Yeah.
Alice, ni wewe uko na echo. Alice, uko na echo.
nimemute.
Okay, Precious.
All right. So no matter what you do, people always judge. My dad passed away in 2002, and my mom
Hi, Betty.
got remarried in 2008, but people judged no matter how much you wait.
Hi.
So don't even wait. If you find someone who makes you happy, my girl, move on. Move because I've seen your story. You have suffered, and I feel like it's time for you to be happy. So if you don't move on quickly, I'll book a flight and I'll come and take you and I'll bring you to Zimbabwe. So that's all. That's all I have to say. Just make sure you are happy because life is very very short. Before you know it, you will regret. Like if I should have moved on in 2025.
So imagine my mom moved on after some years, but people judged her anyways.
Thank you.
She should have moved on that very same year. My husband always tell me that the moment he dies, even the next day I should get married because it's till death do us apart. If he's dead, he's dead. So yeah, that's my contribution.
Just stay there. Thank you. Don't drop. Thank you. Don't drop. Thank you so much.
All right.
You guys, mnasikia? You guys are listening? Aha. Nani amedrop? Mama Theas hauna nini? Hauna network. Dizzy, Diziki. Dizzy. Mute, Lavender mute jameni. Dizzy. Ai wewe, mnaboesha hii conversation. Ah ah. Mnakuja muongei, mnaboesha. Mnaboesha. Mi sitaki mtu aongei hapa juu. Shei, nimekupandisha huku unaongea. Mama Theas. Hi sweetheart.
I'm fine. How are you? How is everyone? Thank you.
We are good, we are good. Now, my question is, why do people judge widows more than men?
Mm,
Men ni widowers. Widow and widowers.
we, yeah,
Si ndio? Yeah.
this is the,
Unapata mwanaume akipoteza bibi yake azike, unapata hata anazika na akiwa hata na girlfriend wake hapo, anamsaidia kuzika bibi, si ndio?
yeah,
But when mjane aonekane hata na mwanaume hata after one week, 3 weeks, one month, ni shida.
yeah,
Na si ati ni men ndio trolling the woman, ni us women we are trolling our fellow woman. Unaona?
yeah.
Why do the society judge a lot towards widows?
Kwangu mimi naweza sema kuna different reasons as to why a lot of people judge. Kuna a lot of women judge but also men judge too. Na naweza sema number one ni ile watu wamesema kuna ile jealousy, wivu ya wanawake naturally they are, you know, wanakuanga na wivu ndani yao. Number two naweza sema traditional beliefs. Unajua sisi wanawake tulikuwa expected kukuwa more nurturing, emotionally vulnerable. Wanaamini sisi ndio tumebeba familia, so the assumption of thinking that oh, because ya culture na tradition wanawake hatufai tu kumove on hivyo, tunafaa kushikilia boma mpaka mwisho, but hata ukingoja still watakujudge, unaona. Alafu pia I feel like kuna double standards.
Yeah.
Unaona venye the way tunawekanga wanaume pia kwa marriage, mwanaume akifanya kitu it's not a big deal, but mwanamke akifanya it's a big deal. So kuna hizo double standards of poor mindset and ignorance ya watu wenye they don't reason and they don't take their time to think, and until imewafanyikia hao ama watoto wao, then hapo ndo wanataka kuhurumiwa, wanataka kusikizwa, kwa sababu sasa hao ndo wamevaa hiyo nguo. So kuna hiyo double standards pia. Alafu pia kuna ile I believe people we grieve differently. Unaona? So ile expectation kama sasa saizi Rachel, mimi nikiheartbreakiwa ninaweza enda nikunywe pombe ama ninaweza ni move on, niko na mama wa kuongelesha mabeshte, but maybe wewe ni ile type yenye ukiheartbreakiwa unalia, unajifungia. Unaona, we grieve differently, so everybody ana expect ati because mimi mama yao nitaenda kukunywa pombe, so na expect pia Rachel aende akunywe pombe. Unaona, juu mimi hivyo ndo mimi nina grieve, but we have to understand that each one of us we grieve differently. So don't expect the way you grieve to be the same exact way Lioness ata grieve, Alice ata grieve, Precious ata grieve. No, ile venye wewe una fight heartbreak yako ni different venye mimi na fight yangu. Venye wewe una fight ukiwa na njaa, unakuja TikTok unalia, una jiroll. Mimi ni ule mtu nitanyamaza niseme Mungu nisaidie. So we are different, but sitakuja ni judge mwenye analia akigaragara.
Na wewe usinijudge mimi mwenye nimenyamaza, useme hey, mbona huyu hakuongea? Juu mimi na believe nikiongea mtanitukana, mtanijudge. Unaona? So we should respect other people grieving process and their own different type of way of grieving. Tusikuwe na hiyo, unaona? Alafu pia watu wengi wako na ile they are seeking distraction.
Yeah.
Unapata just because wanataka kukuwa relevant, watakujudge tu, ndo wako tu na kitu ya kusema. They are people who naturally have spirit of distraction.
Exactly.
Na by the way, hii hata iko kwa friendship.
Exactly.
Ushaikuwa na ule beshte mwenye akiingia kwa group of friends kila mtu anakosana?
Exactly.
Yaani yeye anapenda tu kuona watu wamekosana, anatoa huku akipeleka huku, anatoa huku akipeleka. They are just naturally people wenye wako na hiyo spirit of distraction. So si ati issue, si ati Rachel ame move on, wanataka tu kuanza propaganda ndio watu waongee na yeye aonekane relevant because inside yeye ana project insecurities zake kwako. So there are also those people.
Yeah.
Alafu kuna ile pressure of the society pia juu, na hiyo kitu iko kwa TikTok sana. Kila mtu hafikiri na akili yake, tunafikiria na akili ya mtu mmoja. Because Alice amesema Rachel ni mjinga, sisi wote Rachel ni mjinga, kila mtu anakimbia Rachel ni mjinga. Hakuna mtu anakaa chini kusema ngoja, hey, Rachel si fala. Rachel venye anafanya hizi maproject zote, Rachel venye ni interior designer, Rachel venye like, hakuna mtu alikuwa anafikiria Rachel ako na kazi zake akiwa na Otuoma, but because mtu mmoja TikTok juu anajulikana na anapendwa amesema, kila mtu anaacha akili yake kwa choo, wanatumia akili ya mtu mmoja,
Exactly. Exactly. That is how TikTok inakuanga.
unaona? Yeah, so social pressure. Na watu wengi wenye ufikiria hivyo ni wale ignorant, like mtu hakai chini aseme hapana, huyu Rachel nimemwona, kama Rachel, kuna watu wamekupatia job TikTok ya interior design na wakakulipa, kuna watu wamekupea job ya advertisement na wakakulipa, but watu hawezi sema ngoja, Rachel ako na job, Rachel analipangwa.
Yeah, wengi. Wengi sana.
No, watu wanaona tu tulichanga, tulichanga, hata wenye hawakuchanga wanasema tulichanga, but ukiangalia hao watu
Yeah. Hiyo ni pesa ya matanga, itaisha tu.
it's just social pressure.
They are forgetting that niko job, nalipwa every month.
Exactly. Kuna hiyo social pressure yenye watu wanatumia akili ya mtu mmoja. So kuna different reasons ya watu kujudge wanawake because ya hiyo grief, because tuko expected kukuwa very strong, tuko expected kukuwa the one holding the family, tuko expected, but even the strongest of them all, we get tired, we get lonely, we need people, we need guidance, we need help.
Exactly.
Hata wale the smartest people on earth bado wanahitaji mtu mwingine smart wa kuambia we enda polepole, akili itakumaliza. Unaona? So that's my take, if I made sense.
Wow. Wow. It makes sense.
Hi Rachel.
Lioness, maoni yako ni vipi? Hi.
Niko na homa lakini nimefeel ina nasukumwa. Hi Mama Theas.
Hai. Kweli homa ni sisi wote imetushika.
Hey, nakuambia ni kama nika how to break. Let me tell you, Rachel, yeah? I feel like we dwell in old days mentality and society illiteracy. That's what I'll put it, yeah? Like we women, tuko na jealousy, yeah, that's naturally for us. But we dwell on tunataka kujua more about Rachel, the things that like I too concerned at all, and it's not on our position to know that ni nini Rachel hufanya, and it's not on our position ukuje utu justify kama ile vitu ulifanya, it's our business, you understand? So most of the time ukiona mwanaume amekuja kwa mazishi ya bibi yake na ule na girlfriend ama mtu yoyote ako na mimba or something, si kitu alianza juzi. He knew, ama rather let's say they knew the process is coming. They knew this wife is hata survive ama hata make it on, kwa life na everything. And that's why unakutanga if a man goes to cheat, mwanaume rafiki yake anajuanga, unaona? And ukienda kuuliza rafiki yake hata kuambia anything.
Of course, yeah.
So that shows that men huwa wanakuanga collided vizuri sana, like hawa watu hawataikuwa na snitchiana. Lakini mimi na wewe Rachel saa hii, let's say ndo tulikuwa na wewe saa hii, wewe uanze kucheat, mwanaume wake akuja aanze kunipatia maneno mazuri nini nini, nitakusnitch, nitasema nani, unajua nini, Rachel anaendanga analala place fulani na fulani, because niko na ile self esteem, sijiamini mimi mwenyewe, I'm jealous, I want to be like you but I can't be like you.
Yeah.
You understand? And that's why nimekuja the same way vile Mama Thez amesema, mentality ya watu wa TikTokers ni kama ya mwanamke. I'm sorry to say that. I know a lot of people watakuwa against me because you happen to be like you wanna know Rachel more than you know her. Unajua wewe unaekanga, you put something and you want us to know what you want us to know, not what's deep inside you. You understand? So kama ile time tuseme for example ati ni pesa ya mazishi imetolewa nini nini, I'm forgetting that this Rachel had a life before TikTok.
Yeah.
Ako na mabiashara, ako na kila kitu, lakini mentality yangu iko ile like si alichangiwa ile, alichangiwa 1 million, alichangiwa hivi, kulikuwa na transportation, kulikuwa na mazishi, kulikuwa na kila kitu. Utapata wanaume wakiongea, ni mwanamke juu anataka kukua kama Rachel, ile pesa yeye ndo angepata. Unaona? And that's unakuta a lot of fake death is now occur everywhere because everybody wants to reach that point enye Rachel ako, I want to be like Rachel. The name is I want to be like Rachel, I want to be like this. So whenever unaonekana na mtu yoyote ako like, si amekufiwa, kwa nini asitulie kwanza mjane akufe? Mjane alikuwa na maisha yake imeisha. It doesn't mean that destiny yako ilikuwa imekuwa limited because of that man vile alikuwa. You are destined to be something else, and that's why people don't even remember that. We dwell on we want to see her like that. Yani wanataka kukuunderlinia maisha and control you around. So it's not all about even jealousy or anything. It's just because our self esteem sometimes iko so low. Mtu ajiamini, anataka kukua kama ule mtu mwingine. The moment that you'll accept yourself, acceptance comes first from you. Ujikubali kwanza before you start figuring out ama kujiangalia kama Rachel. Jiangalie kama wewe Lioness, like this is me, I'm not Rachel. Work on yourself, hata hiyo jealousy itaisha. But the moment that nataka kukaa kama Rachel, the moment nataka kupick notes on Rachel's business, nataka kujua Rachel alinunua gari aje, ni wanaume wanambaianga. And I don't know who told women that whenever a woman ana make it kwa life ama ako high, there must be a man behind it. Every time when you laugh with someone, ama nikuone kwa platform yoyote, nasema Rachel ako pale anatega. Like who told you like huyo Rachel hawezi eka huyo mwanaume? So that's where unakutanga mimi niko hapo hivyo, like I want to show everybody.
Exactly, my point.
I want to show everybody if it's not for that man. Yani Rachel hajakuwa akikuwa na mwanaume all that along. Ako hapo hivyo anataka kutarget because ako na mwanaume wa USA, anataka kwenda USA. Who told you that I can't afford to be having my statement and everything and apply for USA visa? You think I don't have a relative in USA? Just because I don't tell you niko na relative USA, don't think that I'm there because I want a passport, I want a visa or anything that you think about. So the moment that watu watachanga hiyo mentality ya ati huwezi ona mwanamke mwingine kwingine, ati ama uko kwa one room with a lot of men, ati sasa those men are using you. The moment that tutachanga hiyo ujinga, trust me, we women, we can go far.
Exactly.
But the problem with women, there's a lot, unakuta kama hii TikTok kuna a lot of illiteracy. Mse ataki kufikiria. Wewe umepata simu, umeingia TikTok, you just wanna know who is Rachel. Just because it is being served somewhere, you wanna sit down and drink, but unajua wakati hata tea inapeanwa, it's all about you and your mentality, by the way. The way you'll understand that tea and the way utainterpret we mwenyewe. Na hapo hivyo nina destroying a lot of people mentality na everything. Unakuta kila mtu anaanza kuianalyze in a different way. Na si hivyo vile ilikuja, and that's why there's always miscommunications. Rachel, mimi leo nitaenda niambie Mama Theirs, you know what? Rachel, mimi naona ni kama ile gari alibaiwa sijui na such person. Ulimwona kwa ile platform, alikuwa ameenda pale ndio atege ule juu ameona ule ni gifter. Mama Theirs atapeana a different information. Una understand? So itakuanga like, na huyu Rachel siku hizi ana change ma wigs, huyu Rachel anafanya hivi na hivi.
Exactly.
I guess alipata ule mwingine anaanzanga kumbuyia wigs. Yani you're forgetting that this person knows how to go and get those wigs and azende azitengeneze na kila kitu akuwe poa vile hako. Wewe unadhani tu ni mwanaume alienda kumbuyia. Because wewe uko self esteem yako iko chini sana, haujiamini unaweza ingia a wig shop, you just go and look for that wig, ama ujui unaweza lipa na installment, you look pretty like that's Rachel. Wakati utaanza kujikubali, uanze kujikubali na uanze kuwork on yourself, stop being selfish to your own self, utaanza kuona mwanamke mwingine si competition wako. Anyway, that's all I have to say.
Thank you. Loud, clear, loud and clear.
Kumbe unakuwa na akili.
Caro. Caro? Caro? Hapa tunataka mawaidha. Yes, we want mawaidha because Rachel ako na mtu wa Sega. Now we are coming back on that. Second chance, do you have something to say? Chekesha.
Yeah, I have something to say, lakini nilikuwa nimesikia Mama Theas alikuwa anataka kuongea 'cause alikuwa mbele yangu.
Oh, alikuwa ongea. Mama Deas?
Nishaongea, nilikuwa tu nina nini, naambia Lioness, sikujua anakuwa na akili. Ni jokes, ni beshte yako.
Idiot, nitakudrop.
Okay.
Yes, second chance.
Okay, hi guys. Me, Rachel, me, I'll talk because me, I have experience, yeah? And I've been there, I've been in your shoes.
Yeah.
And for me, I always say, like, wewe ndio unajijua we mwenyewe. You know yourself very well, yeah? And ile ya nani ya Otuoma, vile tu nani amesema, Lioness amesema points nyingi.
Mm-hmm.
Ye alishamaliza yake. Now life must go on. Yeah? As much we will mourn and mourn and mourn, but life must go on. Yeah? If you feel like, and sometimes also when you have someone, hata ndio anakusaidia kuheal. Me ilinihappenia like that.
Exactly. Exactly.
Being with someone ilinisaidia kuheal very fast.
Exactly.
Yeah?
Mm-hmm.
So me moving on, you can move anytime you want. As much that person will understand your situation because you'll be talking about it. Hakuna issue. You just move on. Watu ndio usiwahi sikiliza. Don't sikiliza anyone eti sijui anakwambia nini, sijui watu watasema nini. Ukianza kufanya hivyo, hautaifanya kitu yoyote. So 'cause society will always talk.
Yeah.
Afadhali tu you go on with your life, hata wakiongea. The end of the day si ni maisha yako.
Yeah, ni kweli. Ni maisha yangu, ni kweli kabisa. But hapa tulikuwa tunaongea generally, not
So generally, yes.
yeah, si ati ni Rachel peke yake, cause a lot of women outside here wanapitia hiyo kutroliwa, especially widows wanapata trolls, people judge them wakionekana sijui nini na nani ama anafanya nini, huyu haezi tulia.
No, we're not talking about Rachel.
Hiyo ndo nilikuwa nataka kusikia opinion ya watu.
And Rachel, it's not even just about ati wanawake ku move on after they've lost their husband. It's about just women in general. Unaona venye tu Lioness amesema, sisi wanawake we never think ati siku moja itakuwa mimi.
Yeah,
We don't put ourselves in other people's shoe. I remember hata issue yako ikihappen, somebody aliniambia ai hivi na hivi na hivi, nikamwambia, have you ever lost a husband?
yeah,
Then don't talk about it. And mimi naambianga watu kama you've never been in any situation, don't put your mouth there because you don't know how it feels to be there and even to get out of that situation. Kama unafikiria, watu wengi wanafikiria it will never be me in Jesus name, hivyo ndo wanasemanga. But let me tell you, it can be you anytime. It can be you mwenye unapoteza kazi, it can be you mwenye utapoteza watoto kwa accident, it can be your daughter mwenye atashindwa kuzaa kuwe tasa, it can be your mother mwenye atapoteza husband mapema.
yeah,
It can be you, or it can be anybody in your family at any given time. So when you see wanawake wako in such situations na wanajajiwa, jiulize, what if this was me?
yeah.
Bwanangu nimemtakia care, bwanangu nimpoteze, how would I have felt? Do you know sometimes people don't even know how to mourn wakipoteza mtu because that thing comes so fast and in a big shock that hata huyo mwenye ana mourn mwenyewe amechanganyikiwa. Unaona? So whenever you're going, ukiona ukisikia hizi vitu as women or as men wenye wako hapa, ukiwahi sikia situation wanawake wanajajiwa in any bad way, whether amepata kazi anaitwa malaya juu amekuwa successful, ama ni mwanamke amefiwa na bwana, jiulize mtoto wako akifika 21 to 35 aolewe, bwanake akufe, Watu wamjudge hivyo, how would you feel?
Exactly. Mm-hmm.
Ama unaona tu ni Rachel saa hii ama ni mama Kimotho ama mama nani, haitaikuwa wewe. We should learn to put ourselves in people's shoes. Hata kama tu unasikia mtu anasema huyu ni tasa haezi zaa. Let me tell you, my mom Rachel, me I have a sister who's autistic. Mamangu alikuwa anachekelewa with one specific neighbor mpaka anamtusi na sister yangu. Saizi mtoto wake amezaa two autistic kids.
Now umegonga mali. Yeah.
Unaona, amezaa watoto wawili wenye wako na autism na yeye, unaona ule alikuwa anacheka mamangu, ndo anampigia simu kumuuliza ulifanyaje, ulipitiaje hii situation, ulienda wapi, ni programs gani inaweza ingisha mtoto wangu?
Yeah.
And my mom alimsaidia. But when people are opening their mouth to judge other people, they never think ati hao watakuwa kwa hiyo position.
Mama Theas, the other day when I won the awards and I was showing people nimewin, celebrating, there is one lady aliniandikia, sitawahi sahau, na one day naomba Mungu niwahi meet anione. There is a lady aliniandikia, "Now show us your kids, not awards. Kindly tuonyeshe mtoto sasa. Hatutaki kuona awards." Aliandika hivyo kwa comment section. "Show us your kids, not awards."
Can I I can remember.
Let me tell you one thing, Rachel. Okay? Let me tell you one thing.
Hao ni watu ignorant.
Mtu aliniandikia hivyo.
Not an ignorant person. Let me tell you one thing, and I'm sorry for cutting you short. I'll tell you for this, okay?
It's all right.
I'm a mom, yes. But let me tell you, wacha nikuambie, hata yeye ukienda umwangalie vizuri Rachel, she's not living a life. Bringing a child in this world, in this generation right now, and you're not well kept and everything. Kids, they have responsibilities, and everybody has the right to have a kid whenever they feel like. What I came to understand in this TikTok nowadays is most of the trollers are women. And a lot of women ndo wanapeleka wengine kwa into depression and they end up killing themselves.
Yeah.
And when that person does that, at the end of the day, don't think that wanakuanga wako sawa, Rachel. Huyo mtu akona, how will I even put this? Like they are going through a lot. But sasa because wako na desperations za maisha zao and they're so like they can't even live a life that you're living, they bring their bitterness on you. Wacha nikuambie, you remember there's a time you've been so trolled kabisa kabisa kabisa, and ilikuwa inapita kwa hii masikio inatoka. Such people you don't even see their nini, because huyo mtu sahi ako depressed, maybe hana hata chakula ya kukula, lakini is the first person to come and troll you just because they can't be like you. A lot of women here, they are very bitter with their life. Huyo mtu ako so bitter, hata ukimwangalia ndio ako na watoto ndio, unaona, lakini ukimwangalia vile maisha yenye anaishi si aezi, yani hata chakula they barely even feed even a day. They can't even feed twice a day. You understand me? And having a kid, let me tell women here, because I know a lot of women are here, and I'm sorry to say this, hata kama the moment that you're planning to get a kid, don't bring a kid wakuje wahangaike ile maisha wewe ulipitia. Sit down, jiite kamkutano, ask yourself, is this the kind of life I want to give my kid? Enye wewe ulipitia, ulitembea mguu tupu. You want your own kid watembee mguu tupu? Bring a kid if you can afford to raise that kid. Get a life first so that you can know you can bring that kid. I'm not saying ati watoto ndio sijui ndio utajiri, ati mtoto anakujanga na sahani yake. Danganywa na wimbo huko. Hiyo sahani yake ametoka naye kwa tumbo, ama wakati ulikuwa unatolewa pale na nini, ati ulipatiwa, alitoka akuwa ameshikilia sahani yake. Let's stop fooling, mwache kufool each other here. Bring a kid when you know you can raise your kid, and it's the right, it's okay, it's your own right to give birth when you want. Hata kama uko 40, kuna wenye wanazanga na 50. I have a auntie who stays in New York, by the way, Rachel, alikuwa 50 years. Si eti angezaa, si eti angefanya nini, lakini he wanted first apate kila kitu ndo azae. You understand? And alitusiwa na kila mtu, familia, nani, kila mtu alikuwa against her. Even my, nini, the young ones wenye wame, nini, wamezaa huko, wenye walikuwa wanamcheka wengi, watoto wao walizaa wakuwa hata ma 16 years na kila kitu, na wanahangaika, they end up even doing nini, suicidal and everything. Do you know how hard is raising a kid? Unakanga kwa room hivi, hauna pesa ya kumpea, hauna chakula ya kumpea, una school fees, you can't even afford hata kalamu moja umpatie aende naye shule.
Most of them, you die with depression. A lot of women are walking here. We unaenda kutafuta mama fua. Nowadays people are not doing mama fua. We have machines. Machines are cheaper and everything. So unatoa wapi kazi? Hakuna kazi siku hizi. So if the moment that Rachel, you won't like you stop caring about what society say, because women will always be women. We will judge each other, we'll be against each other. The moment you'll stand by Rachel, this is me, I will do what I want. Hata nani, Rachel, let me tell you one thing. You see, even your mother right now, your mother will never sit you down akwambie mtoto wangu nataka mtoto. She knows what it means to bring up a kid. Okay? Urushe mkono useme fuck the society, fuck everything, it's you now. Trust me, you live a life. But the moment that you'll dwell on society and what people are saying, Rachel, hata depression unaweza enda.
But Lioness, we need to brush that mindset yenye tumezoea kusema this is who I am. Women will always be women. Men will always be men. No, the initiative of bringing such topics is for us to educate each other so that women can stop. Women will not always be women. We can change the behavior. It comes from somewhere. We inherited it from somewhere. Ukiangalia a lot of people with characters that they have, hata wale watu ungrateful. The most ungrateful people ni wenye wamezoea kusema sikukulazimisha, sikukuomba, there is nobody that is happy within themselves. Watafungua mdomo to judge other people or to make it okay ati because women like to gossip or because men like to cheat, it's okay to cheat. No, it's not. So let's not be women will always be women.
Yeah.
Let's change ourselves. It starts from me to Rachel, to our daughters, to our sisters, to our neighbors. If somebody comes to me na udaku ya Rachel, me, I'm going to stop you right there. It starts with me. Hiyo kitu ya kusema women will always be women ndio inafanya wanawake wanasema, hey, choma choma tano, niko na chai. No, we have to educate ourselves. We have to empower ourselves. We have to change. Juu hata wanaume wanatuita the same way. Wanawake ni wajinga because they know it is your fellow friend that will break your marriage. It is your fellow woman that is going to do this. When are we going to say enough is enough and we change ourselves?
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.